Na Allah subhanahu wa ta'ala ndo akasema, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, na kila mwanadamu, kila mtu sisi tumemfungamanisha na yale matendo yake katika shingo yake. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Wanasema wanawachuoni katika hii aya, ay najma'u lahu yawma alqiyamati amalahu, kwamba sisi Allah anasema tutamkusanyia yeye matendo yake yote, fi kitabin yu'tahu yawma alqiyama, kwa kile kitabu chake ambacho kitakusanya matendo ambayo aliyoyafanya hapa duniani, kitabu ambacho atakabidhiwa siku ya kiyama. Imma biyaminihi, imma akabidhiwe yeye kitabu chake kwa mkono wa kulia, in kana sa'idan, ikiwa yeye ni mwema, wa imma bishimalihi in kana shaqiyan, na imma akabidhiwe kitabu chake kwa mkono wa kushoto itakapokuwa yeye ni muovu, amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema manshura, kitabu hicho atakabidhiwa kikiwa kimekusanya matendo yake, manshuran ay maftuhan, hali ya kuwa kitabu hicho tayari kimeshafunguliwa. Hapo aambiwe mja huyo, iqra kitabak, iqra kitabak, soma wewe kitabu chako. Washangaa nini? Soma kitabu chako, ndio hayo uliyoyatanguliza. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, yatosha kitabu hichi kwako wewe kuwa ni hasibu mzuri kwa nafsi yako.